Alexander TV for professional update.
Yeah, genius. Yananichanganya nikipiga tua wananuna, wanajidanganya, maana naepanga ni Maulana. Namuomba Mungu alishushe wingu ifike riziki yangu, sitokufuru Mungu, namuomba Mungu ashushe riziki yangu. Amenipa ujasiri mama, mwanangu tafuta usichoke, nami napambana sana ili kesho nisichekwe. Matumaini bado hipo, jua lijazama, misikati tamaa. Ni maskini napambana, nasema sichoki na sikati tamaa. Ona kesho, kesho yangu itafika tu, kesho, kesho yangu itafika tu.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa bana, kwa siku ya leo tumepata nafasi ya kipekee kabisa ya kuweza kupiga story na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa, anafahamika kwa jina la King Big Jack, au sio? E bana, mshikaji hapa na trend kitani kwako sasa hivi kuna kazi moja ya kibabe sana ambayo inapatikana kwenye channel yake ya YouTube inaitwa Tole Ana, au sio?
Yeah.
Yeah, ni kazi kama hiyo. So tutapiga story na King Big Jack. Tuko na Lamsi D behind the camera, mimi naitwa PI. Mambo vipi boss?
Ya good.
Uko poa?
Niko fresh.
Mishe fresh.
Ya ni kalikiti.
Yo, yeah, King Big Jack.
Ndio.
Yeah, kwanza King Big Jack kwa nini jina kama hilo?
Ya jina ni jina.
Jina.
Ya.
Jina lako kamili unaitwa nani?
Inaitwa Jackie.
Jackie. Ndo ukaja na King, mfalme.
Ya.
Kwa nini ujiite mfalme?
Ya mimi kwanza faza yangu ni jina ambalo nimepewa na faza ya. Ya.
Kwa jina lako kamili pia ni King.
Ya.
Oh yeah. Poa. Mimi nataka nizungumzie kwanza mziki wako before kipindi ambacho unaanza anza hivi. Ilikuwaje kwanza?
Ya mwanzo nilikuwa mtu ambaye labda nilikuwa sina hata matumaini ya kuingia hata studio.
Oh yeah.
Ya. Nilikuwa nikihangaika sana hata kwa kuingia studio kuhangaika, lakini ya from nowhere nikaja kupata, si unajua kwa bahati nasibu ya Chaldwea kama ambaye ametuma kama malaika kwangu akanisaidia kuingia studio, na sasa from now kuna vitu vingi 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 na vingi ambavyo nakwenda kuvifanya kwa sababu yake.
Una hustle. Yeah.
Yeah.
Oh yeah. Yeye ndo bosi, manager.
Yeye ndo boss manager.
Okay. Alikuwa ni ndugu yako au ni mtu mshikaji tu ambaye alikusapoti?
Najua ni msamaria mwema.
Ni msamaria mwema. Kwa nini ulikuwa mjui?
Yaani tulikuwa tujuani. Lakini kwa sababu unajua kumsaidia mtu, huwezi kumsaidia mtu kwa sababu unamjua.
Oh yeah.
Yeah, ukiwa na moyo, yani wahenga wanasema kwamba kumsaidia mtu sio mpaka umjue. Yeah. Ukijisikia labda kujitolea, unaweza kujitolea kwa mtu yoyote ule.
Yeah.
Yeah.
Okay, game hapa nyumbani unahisi kwamba ina changamoto gani?
Game hapa nyumbani ina changamoto nyingi sana.
Okay.
Ukiwa na jina ama kwa sisi wasanii kwanza. Kwa sisi wasanii, yani wasanii mara nyingi sana wasanii sisi tunapewa sifa mbaya.
Oh yeah.
Ukiitwa msanii wanafikiri labda msanii ni mvuta bangi, msanii ni mlevi, na haswa hivi tumesukwa ni hatari.
Yeah. Hapo ni hatari eh?
Ni hatari. Lakini kwa sababu unatakiwa ufanye kitu ambacho labda unajisikia ufanye, uwezo kufurahisha kila mtu.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah, unatakiwa ufanye kitu ambacho labda unajisikia moyo wako unatulia ukikifanya. Yeah, kama hivyo.
Lakini kwa upande wa wasanii wengine ambao labda majina yao yamesogea kidogo, inatokea wana changamoto ile ya kuomba collab au vipi? Inatokeaga hiyo?
Mimi sijawahi kumwomba msanii yoyote collab kwa hapa, yeah.
Kwa nini?
Yani kifupi sijajisikia.
Haujajisikia? Lakini uimbaji wao unavutiwa nao.
Wanajua wanajitahidi, wanajitahidi.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii ambao wanajitahidi na wengine wanaimba matopolo.
Kama yupi?
Ni wengi tu bro.
Yupi?
Ni wengi matopolo.
Oh, yeah.
Sasa nikawataja kwa hapa, ila wanajijua.
Aha. Okay, kwa sababu tuzungumzie kwanza upande wako wewe binafsi. Unafikiri kwamba ni msanii gani ambaye kwako usaga huyu hapa anavutia, huyu hapa yuko vizuri katika uimbaji. So anyway, kwa upande wa King Big Jack hata nikienda naye ni fresh tu.
Kuna baadhi ya wasanii wengi ambao wako vizuri na wengine kama nilivyotanguliza kuongea toka awali kwamba wengine wanaimba matopolo. Kwa kuna baadhi ya wasanii wengi wanaimba vizuri na wengine wanaimba matopolo. Yeah.
Yupi ushaga mpigia saluti hivi?
Sijawahi kumpigia mtu yote saluti, ila kuna baadhi wakati mwingine nasikiliza nasema jamaa amejitahidi, ila sijawahi kumpigia saluti.
Okay.
Yeah.
Yeah, una brand.
Yeah, na brand.
Brand maana yake nini?
Brand.
Yeah, nataka nielewe. Yeah.
Tuongee mambo mengine, tutarudilia. Yeah, tutarudilia yani.
Tutarudilia huko huko. Aya, poa poa. Baada kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Arthur, tunapiga story na King Big Jack.
Bonge moja la mshikaji hivi ambaye anakuambia kuwa sasa hivi hajafikiria collab za hapa nyumbani, au sio mwanangu?
Yeah.
Ya, ko ni vitu ambavyo tunataka tuzungumzie hasa hapo katika mziki wa hapa nyumbani. Anyway, kwa upande wako wewe binafsi unafikiri mziki wa hapa nyumbani umepungukiwa na nini?
Wasanii wa hapa nyumbani wajiongezi. Kuna baadhi ya wasanii ambao labda management zinawakimbia kufuatana na wao wajitumi.
Oh yeah.
Yeah. Msanii unatakiwa uwe mbunifu, ujitume katika kitu ambacho unachokifanya, ujitambue kwamba wewe ni nani.
Okay.
Yeah, sasa kuna watu wengine labda anaweza kapata from nowhere management leo na kesho ikamkimbia kwa vile ajitumi.
Yeah. Labda ndugu yake.
Sawa, na wakati mwingine anachukulia yani kazi kama mchezo. Yeah, lakini kwa watu wengine ambao wanaweza wanasota. Yeah, wale wengine wanapata management kwa sababu wao, so unajua wameishi sehemu moja, watu wengine wameenda huko USA, wameenda wapi, anaona labda mtoto wa mjomba ni siwezi nikamwangusha ya.
Wamefahamiana yani.
Lakini kuna watu ambao wanahitaji management, wanahitaji support zaidi na zaidi na wanaweza.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. Katika mziki wa hapa nyumbani kwa upande wako wewe binafsi, ni ngoma gani ambayo ushawahi kuisikiliza kwa msanii mwingine ukasema da, hii hapa ai mimi singekuwa ya kwangu? Yeah.
Kifupi mimi sijawahi.
Hujawahi?
Yeah.
Kwa hiyo ngoma nyingi za hapa nyumbani hazijawahi kukugusa.
Mimi waga nazisikiliza kweli, lakini sasa yani niweke mawazo kwa sana kivile.
Yeah. Eti da, hii hapa nimeielewa, ingekuwa ya kwangu, I say ingekuwa poa zaidi.
Yeah, sijawahi kabisa.
Hujawahi?
Sijawahi.
Okay.
Ila nazisikiliza sana. Yeah, ila kuweka tu mawazo labda yani ule msanii yule yule nimsikilize sana sana sana. Wakati mwingine nikasikia yani yeah, nikaipitia katika mtandao, nikasikiliza, napita, nasikiliza, napita, kama hivyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yeah, bosi wako ulizungumza jina lake nani?
Anaitwa Child Ware.
Yeah, A Child Away akakupa fursa, akakwambia da King bwana, mwezi huu tuna kolabo moja tu. Sasa hapa nina Follow na nina Nyago. Nataka unichagulie mmoja ambaye utaanza naye kuingia studio. Haraka haraka nani bro?
Kuna kazi kwanza mimi na Tree Music. Mungu akibless. Kifupi naweza nikasaidia, naweza nikachagua labda Tree Music kwa sababu sio kwamba labda nimembagua Nyago.
Follow. Oh yeah.
Na sijambagua Nyago. Ila kazi zipo na zitakuwa kwa sababu bado tunapumua. Ukiwa unapumua na bado kama unaishi una mambo mengi na una mengi.
Yeah. Bado project ni nyingi.
Ya, kama hivyo.
Kwa haraka haraka unaweza ukazamia kwa Follow.
Naweza nikaingia kwenye Tree Music ya.
True Music au Follow?
Follow, nikapiga na Follow.
Oh yeah, oh, inatakiwa kuwa nahakikisha bro. Yeah, lakini kuna kitu kimoja.
Yeah.
Wewe unavutiwa na nini hasa kwa Follow?
Kwa Follow majamaa unaona walivyoanza, walianza kama utani. Alafu mnao sasa hivi wana jina kubwa. Na ni vile jinsi gani wanavyokuwa wanaonyesha ushupavu wao, wanapambana, yani kama hivyo.
Okay.
Yeah.
So anyway, ukipewa nafasi ya kumshauri Follow kitu chochote, unaweza ukamshauri nini?
Mimi kitu ambacho naweza nikamshauri Mr. Follow, naweza nikamshauri kwanza apende mashabiki zake na asijikute katika ile nafasi ambayo anayo yeye.
Okay.
Yeah.
Na maana kujikuta kuvimba kidogo.
Kujikuta, yani hataki kujikuta kwa sababu kuna wengi ambao walikuwa vile, sawa, wameshapita, yeye yuko vile, atapita na kwa kesho yake haijui.
Okay. Okay. Ah, I say, poa poa. King Big Jack, kwa upande wako wewe binafsi, unafikiri kwa mziki wako wewe una miundombinu gani ambayo unataka uitengeneze ili kuhakikisha kuwa unazidi kutoboa katika mazingira yetu?
Kwanza from now sasa hivi nina collab na wasanii wa nje.
Oh yeah.
Yeah, na Zamia DRC. Yeah, na Zamia DRC.
Nimeona kuna nyingi sana umeposti pale.
Yeah.
Nilikuwa nataka nifike huko baadaye. Yeah.
Yeah, nimezamia kule.
Za Bernard na wengine wengi.
Yeah, Bernard, kuna Mr. Gave, kuna Sadi Baba, kuna Belami Bombo. Yeah.
Kwa umewaelewa sana.
Nimewaelewa. Unajua kila mtu, yani muziki ni kama chakula.
Yeah.
Yeah, kila mpishi ana ladha yake. Wewe anapika hivi ana ladha yake. Kuna watu wengine wanaongeza chumvi sana, kuna watu wengine yani kama hivyo.
Oh yeah.
Yeah, mimi na ladha yangu nataka nichanganye ladha. Yeah, nataka nichanganye ladha, so unajua kama hivyo.
Okay. Yeah.
Nataka vyakula vyangu watu wavikaribie na wavipende zaidi na zaidi, nichanganye ladha ili watu wazidi kunikaribia. Yeah. Na collab soon na Belami Bombo na Sadi Baba, Mr.
Yeah.
Gave, na Mungu akibless pia atakuwa na Pasli.
Yeah. Oh yeah.
Yeah, soon.
Kwa management iko fiti.
Yani kufiti kinyama.
Kinyama sana.
Kinyama.
Oh yeah. E bana, kama kawa story ni kibao zaidi, tunapiga story na King Big Jack. Anakuambia kuwa vitu ni vingi, vitu ni vingi sana ambavyo anavipangilia kama vile project zake za sasa, kwa collaboration za nje anapanua wigo, au sio? Yes, katika hicho pia unafikiri mziki wetu Wewe binafsi unapendezwa na nini cha hapa kwetu?
Chapa kwetu kwanza.
Yeah.
Sawa. Napendezwa na ile wasanii wanaingia mara kwa mara studio. Yeah, wanaingia mara kwa mara studio. Yaani unajua mtu ambaye anafanya kazi na mtu ambaye afanya kazi anakuwa yani wanakuwa na utofauti mkubwa sana.
Yeah.
Yeah, mtu ukifanya kazi leo, sawa, kesho kwa mfano kama vile nilivyokuambia Team Music walivyoanza, sawa.
Yeah.
Na sasa hivi wanatoa, yani wanajiboresha, wana hatua kubwa.
Maana wanajiboresha. Okay.
Hata yani kuna baadhi ya wasanii wengi kifupi, ya wanajiboresha. Yana ni kwa sababu mara nyingi sana wanaingia studio, sawa. Unajua unaweza ukafanya leo umefanya kazi kama hii, kesho utafanya kazi zaidi ya ile ambayo umeifanya jana.
Kwa hiyo unakuwa unajirekebisha yale maeneo fulani ambayo, oh yeah.
Yeah. Yeah, bila kujali kuchekwa. Yeah.
Okay, inatokeaga mtu kuchekwa?
Yeah, mtu anachekwa.
Ushawahi kuchekwa?
Mimi sijawahi kuchekwa zamani, lakini from now ayo mwanangu naboa, naboa sana.
Hujawahi kuchekwa? Ukaambiwa ah, Jack hamna hapo, wanangu hapo, tafuta kitu kingine.
Yani sana tu mwanangu, yani zamani yani kubolewa sana. Kuna mtu anakuboa, lakini na focus, napambana.
Usiangalie maneno ya watu wasi.
Yeah. Na ndio maana sasa hivi kwa sababu nimefocus, nimepambana, nimejiboresha zaidi na zaidi, nimepata connection ya bosi, bosi akanipa connection ya Childware, ya kama malaika kwangu.
So at least milango inafunguka.
Yeah. Yani kama yani imefunguka kifupi, yani kama hivyo.
Okay. Hivi tofauti na muziki wewe unafanya nini kingine?
Yeah, mimi ni kinyozi.
Wewe ni kinyozi.
Yeah, kinyozi.
Waga unanyoa.
Yeah.
Kwa uko vizuri sana.
Yani kwa kunyoa mwanangu ni hatari. Ni hatari. Hata yani ya mwanangu nikigusa ndevu hapa.
Unagusa. Unakuwa unapanga.
Yani napanga yani kila
Yeah.
Yeah.
Okay, labda kuna mashabiki zako ambao wanakufuatilia na mashabiki wa Alexander TV.
Yeah.
So unaweza ukawaambia nini kwa project zako tofauti na zile za collaboration za nje?
Yeah. Mimi naomba support zaidi na zaidi kwa sababu kila hatua ina muonekano wake.
Yeah. Yeah.
Yeah. Nilikuwa katika hatua fulani hivi tole ana, lakini bado ni audio, ni audio, video nitatengeneza in Bujumbura, nitafanyia video pale.
Bado ni audio, bado video. Big video.
Yeah, yani video kubwa sana.
Kila kitu ni big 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 Jack, big big.
Yani kaenda, ndio maana naitwa King Big Jack.
Big Jack.
Yani lazima nijitofautishe na wasanii wenzangu. Yeah.
Yeah.
Na nifanye kali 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 zaidi na yani zaidi na zaidi kama hivyo. Na naondoka, naomba maombi yao, support yao.
Yeah.
Unajua support sio hela tu, hata kwa maombi, ushauri.
Yeah. Yeah, ushauri pia.
Yeah. Naondoka, nitaondoka na jamaa yangu fulani, mshauri wangu, yeah, anaitwa Mr. Mulumba Barnaba.
Mr. Mulumba Barnaba.
Yeah, nitaondoka naye pia, naomba maombi yao, support yao, maombi. So unajua na nikifika mjini nafikiri tu watajua kwa sababu mimi mwenyewe mimi ni kwa ajili yao na lazima nimeenda kufanya vitu kwa sababu yao.
Yeah. Okay. Yeah, mimi nataka basi tumalize kwa kitu kimoja.
Yeah.
Kitu cha kwanza nataka utuambie utofauti wako kama King Big Jack na wasanii wengine. Alafu baadaye utatuambia kuwa mwaka huu umejiandaaje kwa ajili ya kupromote kazi zako, kwenda mbali zaidi kimziki, mambo kama hayo bro.
Yeah. Utofauti wangu kwanza, mimi nimesoma, ni msomi.
Yeah.
Nimesoma. Yeah.
Umebukua.
Yeah, pia najielewa. Na mke. Yeah, kifupi mimi ni kiongozi wa familia.
Lakini huo ndo tofauti.
Yaani mimi ni kiongozi wa familia, pia nimesoma. Sawa? Afu najielewa sana.
Kwa hiyo wengine hawajielewi.
Yaani kuna baadhi ya wasanii ambao hawajielewi. Yeah.
Utasababisha mimi nakuuliza mfano, nipe mfano.
Bro, kuna baadhi ya wasanii ambao hawajielewi.
Yupi kwa mfano?
Unajua kuna wasanii ambao wanajikuta. Yeah, wanajikuta. Nakumbuka siku moja tulikuwa tukitengeneza All Stars ya Mama Bilola, yeah.
Ya, Mama Bilola. Ya, niliwahi kukuona pale.
Unajua nilifika studio nilikuta kuna ubishi wa wasanii ambao yani hawabishani na mashabiki, wanabishana wao kwa wao.
Wao kwa wao.
Na baadhi ya mashabiki walikuwa wamewazunguka.
Kwa hadharani.
Yeah. Kama mzungukati hivi. Yeah. Mimi naweza zaidi. Unajua?
Kwa bega sana.
Hey, mimi naweza zaidi. Unajua kuna wasanii ambao wakifanya ngoma moja trend, yani wanakuwa wanajiita ni wasanii wakubwa.
Oh yeah.
Unaona?
Ukubwa si wao.
Yeah. Ukubwa sio hapo. Yeah, ukifanya kazi moja leo usijiite ni mkubwa. Pia kuna wasanii wengine ambao labda akianza muziki leo na ngoma yake trend anajiita ni msanii mkubwa, anakuwa anaitwa watu wengine underground.
Yeye ndo legend.
Wakati kuna wasanii wengine ambao wametangulia, wamehaswa, wametangulia, yani wamewatangulia, yani wamewatengenezea njia, wao ni yani kama vilalo wanapitia tu.
Wamehasu.
Unaona?
Yeah.
Kwa sababu amekuja jana, amekuja leo, ngoma yako imetrend, usimdharau yule ambaye ametangulia mbele yako.
Yeah.
Yeah, kama hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
So mwaka huu unaweza ukatuambia nini kuhusiana na mwaka huu?
Mwaka mpya tumeuanza huu.
Ya mwaka huu tumeanza na nimeandaa ni vikali.
Oh yeah.
Ya sasa hivi from now sasa hivi lazima kuwe na mabadiliko.
Makubwa.
Ya mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023 lazima uwe na mabadiliko kwa sababu ni mwaka mwingine.
Yes.
Ya King Big Jack ni mwingine.
Yeah.
Ya na nitazidi kuboresha na zaidi na zaidi, na mashabiki zangu nitazidi kuwafurahisha na watapenda kitu ambacho ninachokwenda kukitoa kwa ajili yao, vyakula ambavyo nitawapa, laza na laza.
Koni, ladha.
Ya laza.
Ladha ni big sana.
Yani hatari.
Oh yeah.
Ya utatamani mpaka kunywa hata na supu
Na supu kwa ladha yake.
kwa laza.
E bana, kama kawa utalamba na sana.
Na utalamba na sahani.
E bana, huyu hapa ni mwanangu anaitwa King Big Jack. Ni mshikaji fulani hivi amazing ambaye unamuelewa kama unavyomuona. So kazi zake zinakuwa ni nyingi sana pale YouTube. Anakuambia kuwa mwaka huu hapa, hey, bora punda afe mzigo ufike, au sio? Kwa hiyo kikubwa tu fanya kama unatembelea pale mara kwa mara, kwa sababu masongi makali atakuwa anafika pale, na pia usisahau kutembelea channel yake, kusubscribe pale na kuweza kusupport kazi zake ambazo zinapatikana kila siku katika platform zote. Katika mitandao ya kijamii unapatikanaje? Facebook, Instagram, Twitter na mambo mengine.
Yani in Instagram naitwa Big Jack Diama Bwami. YouTube utaniita King Big Jack.
Yo, yeah.
Pia Facebook unaitwa Big Jack Diama Bwami.
Yeah.
Facebook inaitwa Diama Dimonde Bwami. Ya Alimasi, Alimasi ya dunia.
Majina tofauti tofauti. Okay.
Kama hiyo.
Ndo wewe. E bana, sina la ziada, niko na Lamsi D behind the camera. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.